Mhadhara wetu wa leo ndani ya msikiti wetu Masjid Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu, ningetaka kukumbusha jambo kwanza kabla ya kuingia katika mada. Mwanadamu anatakiwa afahamu na ajifahamu itakiwavyo kwamba yeye siyo mtu wa kudumu katika dunia, bali ni mtu ambaye kwamba atapita kama yanavyopita masiku, na huyu akifa basi hatorudi tena mpaka kiyama, kama Allah alivyosema, ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, ni kitu gani kinachokudanganya wewe kwa Mola wako aliyekuwa mkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka, Mola ambaye kakuumba kisha akakufanya sawa na akakufanyia uadilifu. Fi ayi suratin ma shaa rakabaka, katika sura yoyote ambayo Allah aliitaka basi akakupatia. Sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja vitu hivi kwamba kakuumba na akakukirimu we mwanadamu na akakupa sura nzuri. Allah hakushindwa kukupa sura kama ya mbuzi au kama ya kuku au akakupa sura kama ya ng'ombe, la, bali Allah kamfanya mwanadamu katika umbile lake. Lakini Allah kutaja fadhila zake kwa mwanadamu ana lengo lake maalum, kwamba huyu mwanadamu amkumbuke Mola wake na ajue kwamba yeye yupo katika hatua gani, na akitoka katika hatua hii anakwenda katika hatua gani. Sasa baada ya maelezo yangu haya, tuungane na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ma haqqu mri'in muslim, siyo haki kwa mtu Muislamu. Mtume anasema si haki kabisa kwa mtu Muislamu, sio haki yake kabisa. Kivipi? Akasema lahu shay'un yuridu an yusiya bihi yabitu lailataini illa wasiyatuhu maktubatun indahu. Mtume anasema haikuwa haki ya Muislamu, ana jambo ambalo anataka kuwahusia watu, ana jambo ambalo anataka kuwahusia watu, kisha analala siku mbili, analala miusiku miwili, isipokuwa anatakiwa aandike wasia wake. Maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba haitakikani kwa Muislamu atakapokuwa ana jambo akalala zaidi ya siku mbili, isipokuwa anatakiwa awe wasia wake tayari kashauandika. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu popote alipo ajue kwamba yeye, kama walivyosema Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala anasema kwamba mwanadamu ana siku tatu. Siku ya kwanza ambayo ni jana ishapita, na ana siku ya leo ambayo ikipita hairudi tena, na ana siku ya kesho, lakini hajui kwamba ataifika. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema hapana, mwanadamu ana masaa matatu: saa lililopita na saa alilokuwepo na saa litakalokuja. Imamu al-Haramaini rahimahullahu ta'ala akasema hapana, mwanadamu ana pumzi tatu: pumzi iliyopita na pumzi anayopumua sasa hivi na pumzi inayokuja, lakini hajui kwamba ataivuta tena. Sasa kwa kuyatambua haya kwamba mwanadamu si mkazi katika dunia na kwamba yeye ni kiumbe tu cha kuondoka na ni cha muda, kama alivyosema mshairi, innal hayata qalilatun ladhatuha wal mautu fi hadimi ladhati, hakika maisha ya duniani ladha yake ni ndogo mno, na kitu kinachoharibu na kubomoa ladha ya dunia ni umauti, ni ule umauti ndio unaobomoa ladha ya dunia. Zote hizi ni maelekezo ambayo mtu anapewa ili ajijue kwamba yeye si mkazi katika dunia. Kwa hiyo sasa Mtume akatoa maelekezo, kwa kuwa mwanadamu si mkazi katika dunia, Mtume akasema ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya bihi yabitu lailataini illa wasiyatuhu maktubatun indahu, si haki kwa Muislamu ana jambo kisha analala siku mbili au zaidi, isipokuwa kinachotakiwa kwake iwe tayari wasia wake umeshaandikwa. Wewe kama ni baba, wewe kama baba wa familia au mke, lazima uandike wasia wako, lazima uandike wasia wako. Wazada Muslim, Imam Muslim akazidisha akasema, qala Ibn Umar, Ibn Umar anasema fawallahi ma marrat alayya laylatun mundu sami'tu rasulallahi illa wasiyati indi. Ibn Umar anasema haijapita japo usiku mmoja tangu namsikia Mtume kuyazungumza maneno haya, isipokuwa tayari niliandika wasia wangu. Kwa kuwa wewe si mkazi katika dunia. Na ulama rahimahumullahu ta'ala katika kuelezea hadithi hii, kama alivyosema Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwamba mwanadamu anapoandika wasia, kwa maana anajiandaa na kufa, na ndiyo kitu kikubwa. Hata mtu ukimwambia leo itakuwa ni ngumu sana, ataona kwamba akiandika wasia anajiandikia kufa, lakini hapana. Wewe jijue kwamba muda wowote dunia hii unaondoka, utake usitake, muda wote unaondoka. Kuandika wasia hakukufanyi kwamba wewe kifo chako kiwe karibu, wala kuandika wasia hakukufanyi kwamba kifo chako kiwe mbali. Hapana. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah anasema hataichelewesha nafsi muda wake utakapofika. Muda wake ukifika inakwenda. Umeandika wasia, Hujaandika utakwenda. Qala Abdul Aziz ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, anasema huyu mwanachuoni Abdul Aziz ibn Mubarak anasema yatazawwadu al-insan, mwanadamu anapoandika wasia wake kwamba kitu gani kifanywe baada ya yeye kufa, anapoandika ule wasia, yatazawwadu, anachukua maandalizi. Za ni maandalizi, kama Allah alivyosema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni maandalizi, kwa hakika andao lililokuwa bora mbele ya Mola wako ni ucha Mungu. Ndio andao lililokuwa bora mbele ya Mola wako. Na takwa, ulama wanasema an yufqidaka Allahu fima nahaka wa an yaraka fima amaraka, Allah akukose katika yale aliyokukataza na akuone katika yale aliyokuamrisha. Ukiamrishwa jambo fanya haraka kulitekeleza, huo ndio ucha Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapoandika wasia wake yeye kama baba au mama au kaka au mtu yoyote ambaye anajijua kwamba yeye ni Muislamu, ni balighun aqilun mumayyizun, huyu lazima aandike wasia. Ikiwa ana kitu basi itabidi aandike wasia. Ulama rahimahumullahu ta'ala katika kuelezea hadithi hii, mmojawapo ni Abdul Aziz ibn Mubarak anasema yatazawwadu al-insanu fa innahu ba'da al-mamati yukhtamu ala amalihi, mwanadamu anapoandika wasia basi huyu anachukua maandalizi, anajiandaa na kufa, kwa sababu baada ya kufa mtu huhitimishiwa katika matendo yake, kama Mtume anaposema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, mtu akifa matendo yake hukatika yote. Al-insanu ahyanan ma indahu shay'un yusi fihi hal yalzamuhu an yaktuba wasiya. Sheikh anasema kwamba wakati mwingine mwanadamu ma indahu shay'un, anakuwa hana kitu, hana pesa, mwingine hata nyumba hana, kiwanja hana, yani ni yeye kama yeye. Sasa ikiwa mtu hana jambo la kuhusia, hal yalzamuhu an yaktuba wasia, je, ni wajibu kwake yeye kuandika wasia? Je, anatakiwa huyu aandike wasia? Baadhi nasi, baadhi ya watu, yaktubu, anaandika wasia, anasema ausi bi anni ashhadu Allaha la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun. Sheikh anasema kwamba baadhi katika Waislamu anaandika wasia wake, anasema mimi nashuhudilia kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wake, na pepo ipo na moto upo. Sikatazo kwamba mtu kuandika wasia wa sampuli hii, kuwaandikia watu wake, lakini Sheikh anasema hadha la yuhtaju ila alkitaba, lakini hili halihitaji kwamba lazima uandike. Kuna mambo ambayo lazima uandike au ni mustahaba uandike. Kuandika wasia. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam aliwakusanya watoto wake akawaambia, ya baniya inna Allaha astafa lakumud-dina, Enyi watoto wangu, kwa hakika ya Allah amekuchagueni nyinyi katika dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kwa hiyo msife bali mufe katika hali ya kuwa ni Waislamu. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, kuhusiana na mila ya Kiislamu Yaqubu na Ibrahimu waliwahusia watoto wao. Allah akasema, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba almautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, Yaqubu awaambie watoto wake, kitu gani mtakachoabudu baada yangu, baada ya mimi kufa? Sasa hivi nakuoneni kwamba mnamwabudu Allah, je, nikifa mtamwabudu nani? Wakamwambia baba yao, naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mungu wa baba zako, Ibrahimu wa Ismaila wa Ishaqa, ilahan wahida, Mungu ambaye ni mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na kwake yeye huyo Allah tumejisalimisha, tumenyenyekea. Kwa hiyo mtu kuwahusia watoto wake kushikamana na la ilaha illa Allah na kuamini kwamba pepo ipo na moto upo na mengineyo mengi kuhusiana na mambo ya itikadi ambayo mtu akiyakataa basi hutoka katika Uislamu. Falwasiyatu qad takunu mustahabbatan wa qad takunu wajibatan. Wasia, kuandika wasia muda mwingine inakuwa ni mustahaba, inapendeza, na kuna muda mwingine inakuwa ni wajibu, kwa maana lazima uandike. Ukiacha kuandika wasia utapata madhambi. Watakunu wajibatan, na itakuwa ni wajibu kuandika wasia, idha kana hunaka huququ lillahi, kutakapokuwa kuna haki za Allah katika huo wasia, walilmakhluqina, na kwa viumbe, yajibu an yaktubaha, ni wajibu sasa mtu kuandika wasia. Liannahu, kwa sababu huyu mtu idha mata, atakapokufa, satadhiu, hizi haki zitapotea, walaysat wajiba idha lam yakun hunaka huququn lilakharin, na itakuwa si wajibu itakapokuwa hakuna haki za watu wengine. Kwa maana kuandika wasia itakuwa ni wajibu itakapokuwa kuna haki. Miongoni mwa hizo haki kuna haki za watu, kuna watoto, kuna sehemu wewe umeacha madeni. Jamani, mimi nadaiwa au mimi kuna sehemu nadai. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal mayyita mu'allaqun bidainihi hatta yuqda alayhi, maiti hutundikwa kwa deni lake alilokopa mpaka litakapolipwa. Kwa hiyo utakapokuwa una mambo sasa ambayo familia yako haiyajui, watu wako hawayajui, ni wajibu wewe uandike. Ndio Mtume anatuambia, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya bihi yabitu lailatayn illa wasiyatuhu maktubatun indahu. Si haki kwa Muislamu analo jambo la kuhusia halafu analala siku mbili au zaidi, isipokuwa anatakiwa wasia wake tayari upo chini ya mto wake. Ibn Umar anasema, ma marrat alayya layla mundu sami'tu rasulallahi illa wasiyati indi. Asema Ibn Umar, tangu namsikia Mtume akisema maneno haya, umuhimu wa kuandika wasia, haujapita hata usiku mmoja isipokuwa mimi niliandika wasia wangu. Tangu anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomsikia tu akaenda kuandika wasia wake. Kwa nini? Idha amsayta fala tantadhiru as-sabah Wa idha asbahta fala tantadhiru almasaa, ukifika asubuhi usitaraji kama itafika jioni, ikifika jioni usitaraji kama itafika asubuhi. Wakati uliokuwa nao huo huo ndio wakati wako unaokuja, hujui kama utakuwa nao. Hizi au mambo haya watu wengi wameyasahau mno, kuandika wasia. Leo sisi Wasambaa tuna mila na tuna mila yani zingine za ajabu ajabu, tuna mila yani zingine za ajabu ajabu. Katika hizo mfano, mwanamke akifiwa na mume wake zisipite siku tatu, lazima alale na shemeji yake, lazima alale na shemeji yake. Au ni uongo jamani? Tena jambo ambalo kwamba ni ajabu la kustaajabisha zaidi, mwanamke huyu awe ndani ya siku zake asiwe ndani ya siku zake, lakini siku tatu zisikatike, siku tatu zisikatike. Umuhimu wa kuandika wasia. Siku moja Sheikh wetu Sheikh Awadhi, kuna mambo alijaribu kuzungumza, nikapata hali yani, kuna mambo nilikuwa nikiyaona, lakini akaja kuthibitishwa na yeye kwamba mwanamke anapofiwa utashangaa kuna jibaba laenda kuletwa kwenye familia kabla ya mume wake huyu mwanamke kufa. Huyu mwanaume huyu, ili jibaba ili lilikuwa halionekani, lakini laenda kutolewa huko bomae, laja kuletwa hapa, familia inaambiwa kuanzia leo huyu ndio baba yenu. Watoto wana yani vitu vya ajabu, wanawake wanakosa haki zao za msingi, watu wanawarithi wanawake kwa lazima, lazima nitakuoa, atake asitake, kuonyesha kwamba umuhimu wa kuandika wasia. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema kudhurika katika masala haya ya mirathi ni miongoni mwa madhara makubwa. Watu wana haki zao, wanadhurika vipi? Kuna watu lazima wanalazimisha tu, yani hii dini iende kimilamila, lakini dini haiendi kimila. Mila zilipendwa nyuma huko, mila ziliachwa zamani, kwa sababu ukiziangalia ni mila ambazo hazina miguu, hazina macho, hazina chochote, ukizitia hata kwenye akili hazikai. Ndio Mtume akatilia umuhimu akasema, si haki kwa Muislamu anapokuwa ana jambo kisha asiusie, ni jambo hatari sana kwa mtu. Ndio matokeo yake sasa hutokea madhara kwa familia ya maiti, au maiti ana mashamba lakini ameshindwa kuandika usia, hata kuorodhesha vile vile kwamba mimi nina nyumba sehemu fulani, na kuna vitu wanafanya siri siri. Huu Uislamu wa siri siri jamani, maeneo mengine unatuharibu. Unafanya familia inajuta. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna umuhimu wa kuandika wasia. Kwa hiyo wasia utakuwa ni wajiba, ni lazima kuandikwa ikiwa kuna haki hasatan za watu. Walaysat wajibatan idha lam yakun hunaka huququ lilakharina, na itakuwa si wajibu kuandika wasia itakapokuwa hakuna haki za watu wengine. Ka an yusia al-insani, kama vile mtu kuhusia, an yutasaddaqa anhu bijuz'in min almali, kwamba atolewe sadaka katika fungu miongoni mwa mali yake.
Kausia, jamani, mimi nina mali, kwa hiyo nausia nikifa basi chukueni shilingi kadhaa, jengeni chuo, pelekeni katika sehemu fulani katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa ni mustahaba bima la yatajawazu thulutha, lakini hiyo mali isivuke theluthi ya mali, iwe chini. Umeelewana? Isiwe ni zaidi ya theluthi. Hadha mustahabun wa laysa biwajibin, hii itakuwa ni mustahabu na wala itakuwa si wajibu. Qala Abdul Barri, Abdul Barri anasema ajma'u ala anna man lam yakun indahu illa al-yasira tafa min al-mali annahu la tundabu lahu, yule ambaye anasema wanachuoni wamekubaliana kwamba yule ambaye kwamba hana isipokuwa mali chache kabisa, basi huyu si sunna, yani hata si mustahabu kwake kuandika. Wewe uko wewe kama wewe na mkeo tu na nyumba yako, basi pia si sunna pia kuandika. Umeelewana? Qala Abul Farji As-Sarkhasi anasema in kana almalu qalilan wal iyalu kathiran istuhibba lahu, akiwa ana mali chache. Abul Farji anasema ikiwa ana mali chache na ana iyal, ana familia kubwa, basi huyu ni sunna kwake yeye kuandika, ni sunna kwake yeye kuandika. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, anasema wa muharramatun fima idha kana fiha idraru, itakuwa kuacha kuandika wasia ni haramu ikiwa kuna madhara, na hasatan sasa kwa zama zetu za sasa, msiba wa mtu mwenye pesa unahudhuriwa na watu wengi, na kwa wale wanaokula hitma pia wanakuja wengi sana, na dua zitapigwa nyingi sana. Tumeelewana? Kwa kuwa wanajua pesa ipo, yaani watu wanalenga pesa tu, wakijua huyu hana pesa basi hata mazishi yake ya kawaida kawaida tu, aende akazikwa, yaishe hitima yake Al-Fatiha moja. Si wanafanya watu wa maulidi, maana hitima zinagawanyika, kuna hitima 50,000 hivyo. Sasa tutakuta kwamba katika mali kuna fitna kubwa. Mali ni fitna kubwa. Waswahili wanasema usimwamini mtu wakati akiwa na pesa. Waweza mkapanga mtu kwamba tutafanya jambo fulani, kuna mzigo twende tukauchukue, lakini muda huo huo tu zile pesa mkishakabidhiwa, unashangaa jamaa anageuka, anakunja uso. Nini? Pesa. Na ndio ile bishara aliyotoa Mtume akasema, sayaati zamanun ala nasi au sayaati ala nasi zamanun, zitakuja zama kwa watu. Jambo la kwanza Mtume akasema himmatuhum butunuhum, kwanza watu hao himma yao itakuwa ni matumbo yao, kwa kuiba, kwa kudanganya, kwa njia yoyote lazima ale. Wadinuhum dananirahum, dini yao ni pesa, dini yao ni pesa, kama tunavyoona watu wa maulidi, lazima yani jambo lolote pa lazima kuwekwe kitu ili wapate pesa. Umeelewana? Kuonyesha fitna ya mali ni hatari kubwa. Kwa hiyo ikiwa kutakuwa kuna madhara ukiacha kuandika wasia, basi jambo hilo litakuwa ni haramu, utapata madhambi. Kwa hiyo ilikuwa linalotakiwa kwa Muislamu kwake yeye, una jambo wewe, kuna watu unawadai, basi hebu andika. Unadaiwa, basi andika.
Rasulullah alikwenda kuweka rehani, lakini watu wake walijua. Alikwenda kwa Myahudi mmoja kukopa, akachukua nadhani ilikuwa ni kofia ya kibita, akampa Myahudi akachukua bidhaa, lakini watu wake walijua. Lakini familia au wazazi wa leo anaweza kufanya jambo akakopa, siku baba anakufa ndio watu wanajua kumbe baba alikuwa anadaiwa milioni 1. Sisi tutaitoa wapi? Mbona alikuwa ni msiri hivi? Kumbe alikuwa na madeni karibia mtaa wote. Kwa hiyo huu si Uislamu. Lazima uhusie, uandike wasia, uandike mambo yanayohitajika kwa watu. Kama ni haki zisije zikapotea, unadaiwa, andika, mimi nadaiwa. Unadai, andika, kwa sababu kile unachokidai ni haki yako. Kwa hiyo unapokufa sasa kinakuwa na cha familia yako, lazima ni haki yao waipate. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, Mtume anasema mpe kila mwenye haki haki yake. Lau tuulizane hapa, kuna ndugu yetu aliandika wasia hapa, ndugu zangu, Wasia kwamba mtu anaogopa, mimi huenda nikiandika wasia ndio nitakuwa nakaribia kifo. Hapana. Yaani mtu anapokaa tu ajue kwamba mimi hapa sasa hivi mimi ni maiti. Kidini. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hayo mauti mnayoyakimbia mtakutana nayo tu, hata ukimbie wapi. Wajaat sakaratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid. Allah anasema ile sakaratul mauti itakapokujia utaambiwa hii ndio ile hali uliyokuwa unaikimbia. Ma kunta, unasema maya hapa sio ya nafi, ya kuelezea kwamba yale mauti uliokuwa ukiyakimbia leo umekutana nayo. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe ulikuwa katika ghafla, ulikuwa umejisahau sana. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, sasa leo tumeondoa kile kijipazia kilichokuwa kinakufanya usione huko mbele. Sasa leo macho yako ni makali sana, mtu anaangalia hivi. Hata mtu anapokufa, Mtume anasema pia macho yale ufuate ile roho inakopelekwa. Pia siku ya Kiyama utakapoletewa matendo yako, kuna watu watasema hapana, mimi sijafanya mimi, haya sio yangu. Tena wataapa, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, watamwapia Allah kama wanavyokuapieni nyinyi. Fayahlifuna ala Allahi alkadhib wa hum ya'lamun, mimi sikufanya hili, hili sio langu. Ataambiwa sasa sio lako, wataka ushahidi gani? Anasema unaotokana na mimi mwenyewe. Yaani anajiona kwamba hakutokuwa na ushahidi mwingine. Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa qalu lijuludihim, katika suratu Al-Ghafir, wa qalu lijuludihim lima katika suratu Fussilat, wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Viungo vikishazungumza yote machafu, baadaye watageukia ngozi zao, viungo vyao, utaambia lima shahidtum alaina, nyinyi mbona mmetutolea ushahidi? Viungo vitasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, katutamkisha yule ambaye amekitamkisha kila kitu. Alafu ataambia jitetee sasa. Hana cha kujitetea, kwa kuwa si alikuwa anataka ushahidi unaotokana na yeye mwenyewe. Sasa mikono imezungumza, ngozi imezungumza, utasema nini tena?
Ndio pale sasa watazozana Ibilisi na mwanadamu, mimi hivi. Allah atawaambia la tahtasimu alayya, hebu msizozane mbele, hebu tokeni hapa, msizozane hapa. Maana Ibilisi ataruka futi mia, atasema hapana, ma atghaituhu, mimi huyu sijampoteza mwanadamu, walakin kana fi dhalalin ba'id, ila yeye mwenyewe tu ndiye alikuwa katika upotevu. Ibilisi anakuruka akishaona kwamba tayari sasa hapa mambo yashabadilika. Allah akaeleza tukio akasema, walamma qudiya al-amru, walamma qudiya al-amru, litakapohukumiwa jambo, watu wa peponi wakaenda peponi, watu wa motoni wakaenda motoni. Walamma qudiya al-amru, sasa jambo likishapita, watu watamfuata Ibilisi kwenye moto, wewe ndio tudanganya wewe. Ibilisi atasema hapana, mimi nilikuiteni, anda'autukum fastajabtum li, mimi nilikuiteni tu mkanifuata, na wala sikuwa na nguvu yoyote ile, sijakutia kamba, sija kunyonga, sija kutishia kifo. Mimi nimekulingania, nimefanya da'wa yangu ukanielewa. Fastajabtum li, mkaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum. Kwa hiyo sasa habari ninayowapa msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya, mimi siwezi kukusaidieni wala nyinyi hamwezi kunisaidia mimi. Halafu kwa taarifa nyingine, inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi nilishayakufuru yote yale mlionishirikisha nayo zamani. Mimi nilishakufuru tangu zamani. Sasa leo mkinianza kunipa maneno yenu ajabu. Sheitani anatumia hila zote kumpoteza mwanadamu, na matukio yote haya yanaelezwa kwenye Qur'ani, lakini malengo hasa ni mtu akumbuke kwamba yeye sio mkazi tu wa hapa, yeye anapita tu, kama alivyosema Mtume, mali walidunia illa karakibin istadalla tahta shajara thumma rakiba wa tarakaha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anasema mimi na dunia ni sawasawa na msafiri aliyefika chini ya mti akapumzika pale chini ya mti kisha akaondoka zake. Wewe ni sawasawa na dunia, ukafika chini ya kivuli ukapumzika ukaondoka. Ndiyo dunia. Kwa hiyo kishajua dunia sasa iko hivi, dunia hali yake ni hii. Kinachotakiwa kwako wewe Muislamu ni kuchukua hatua alizoziweka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa kuandika wasia utakapokuwa una jambo la kuandika, usiache hivi hivi. Kuna umuhimu wa mtu kuandika wasia. Qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema, man mata, yoyote atakayekufa, fawujidat wasiyatuhu maktubatun inda ra'siha, ukakutwa wasia wake upo chini ya kichwa chake, maana katika mto umewekwa pale au hata sehemu nyingine, walam yushhadu fiha, lakini kwenye wasia huo hakuna ushahidi, yani hakuna, yani kaandika wasia, lakini huyu mwandikaji wa wasia ameandika wasia bila kumshirikisha yoyote, akafa. Kwa hiyo ukakutwa wasia wake, kisha haukutolewa ushahidi kwamba kweli ni wasia wake, wa urifa Khatuhu, lakini khati yake inajulikanwa. Wa kana mashuhura alkhati, na alikuwa ni mashuhuri wa kuandika, anajulikanwa, khati yake inajulikanwa. Yuqbalu ma fiha, basi kilichoandikwa kinakubalika. Ukiangalia ni khati yake kweli, basi alichoandika tunakikubali. UMUHIMU wa kuandika nini? Wa kuandika wasia. Qala al-jumhur, jumhur katika wanachuoni wanasema wayustafadu minhu, na hupatikana faida katika hiyo hadithi, anna al-ashyaa al-muhimma yanbaghi an tudbata bilkitaba liannaha athbatu min ad-dhabt bilhifdhi liannahu yukhawwanu ghaliban. Jumhuri wanachuoni wanasema kwamba hupatikana faida vile vile kwa hakika vile vitu muhimu ambavyo mtu anamiliki, una magari, una mashamba na majumba, vile vitu ambavyo unamiliki ni muhimu, ambacho watu wengine sasa wanapokufa ndio vya kwanza kuvitolea macho, basi vile vinatakiwa vidhibitiwe kwa kuandikwa, vidhibitiwe kwa kuandikwa, kwa sababu kuvidhibiti kwa kuandika ni bora zaidi bilhifdhi kuliko kuhifadhi tu. Kama anavyosema mmoja kwamba ma hufidha farra wa ma kutiba qarra, kilichohifadhika kuna muda kinakimbia, lakini kile kilichoandikwa kitadumu, kile kilichoandikwa kitadumu. Liannahu yukhawwanu ghaliban, kwa sababu hivi vitu mara nyingi ndio hufanyiwa khiana. Mtu anaweza kuwa na mali nyingi, lakini anashindwa kuandika wasia. Jamani, watoto wangu Dar es Salaam mimi nina nyumba nimejenga eneo fulani, eneo yani, kuna wazazi wengine anaona kwamba watoto wake watakufa kabla yake yeye, wakati mara nyingi anatangulia baba, anabaki mtoto. Ndio maana hata zile aya za wasia zote, yusikumullahu fi auladikum, zikaanza na watoto. Baba kwenye mirathi kataja huko mwisho huko, manake mtoto atamrithi baba yake. Manake baba mara nyingi aghlabu ndio wa kwanza kufa. Hata katika hadithi ya mambo matatu aliyoyataja Mtume, la tatu akasemaje? Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua baba yake. Manake mara nyingi baba ndiye anatangulia, ila haina maana kwamba vijana hawafi, nao wanakufa. Umeelewana? Vijana nao wanakufa. Kwa hiyo baba kama baba akiwa ana mali nyingi sana, ana vitu muhimu ambavyo anamiliki, basi aandike wasia. Isiwe kwamba wewe ni mkimya tu, kila kitu ni chako wewe. Allah asema waman yabkhalu fa innama yabkhalu an nafsihi, mwenye kufanya ubakhili anaifanyia ubakhili hata nafsi yake. Hata nafsi yako pia unao uwezo wa kuifanyia ubakhili, mbali na kupata madhambi. Lakini pia mtu anaweza akasafiri kutoka hapa anakwenda Dar es Salaam na ana pesa, akatumia 500 tu. Sasa usi anajiumiza, manake uwezo wa kutumia pesa anao. Kuna mwingine kweli hana, ndio uwezo wake, lakini kweli kuna mwingine, lakini kwa ubakhili aliokuwa nao akatumia pesa ndogo, kwa maana anataka kuishi maisha ya watu wengine. Yaani ubakhili si kitu kizuri. Kwa hiyo unapokuwa una mali nyingi, baba mzazi au mama au hata kaka vile vile, kwa kuwa hata wewe ukifa pia baba yako atakurithi. Andika wasia.
Andika, jamani, mimi nina kadha. Vile vile tusiache hata kuwahusia watoto katika masala ya aqida, kama Yaqubu na Ibrahimu alayhim assalam walivyohusia watoto wao, wawassa biha Ibrahimu wa Yaqubu, ya baniya inna Allaha astafa lakum din fala tamutunna, msife illa wa antum muslimun, ila mufe mkiwa ni Waislamu. Ndugu zangu, wasia ni jambo muhimu mno katika familia. Bila wasia mambo yatakwenda shaghala baghala, mambo yatakwenda kinyume na mtazamo wa sheria. Wanawake wanadhulumiwa haki zao. Utashangaa mtu ana pesa amefariki, lakini pia hajahusia, jamani, basi nikifa njengeni japo kijimsikiti basi kwa hii pesa zangu, japo nipate hizo thawabu. Lakini kwa kuwa ni pesa zake, lakini kwa kuwa hicho kitu hajahusia, watoto wanatumia pesa ovyo ovyo. Matokeo yake pesa ambazo zilitakiwa zikuingize katika pepo za kuingiza katika moto. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn Baz anasema fahuwa yadullu ala shar'iyyati al-mubadara wal-musaraa ila al-wasiyya. Hadithi hii inajulisha suala la uwekewaji wa sheria wa kufanya haraka katika kuandika wasia. Mtume anaposema si haki kwa Muislamu ana jambo la kuhusia halafu analala siku mbili, ila kinachotakiwa awe ameandika wasia wake. Hadithi hii Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala asema kwamba hadithi hii inatupa mwongozo mtu kufanya haraka katika kuandika wasia. Idha kana lahu shay'un yuridu an yusiya fihi, atakapokuwa na kitu ambacho anataka kuhusia, mithlu alwasiyatu biduyuni, mfano wasia katika upande wa madeni. Una madeni, basi andika wasia. Wa hadha shay'un wajibun, hili ni jambo la wajibu. Una madeni, andika wasia, ni jambo la muhimu, jambo la wajibu, maanake ukiacha utapata madhambi. Walmustahabu idha kana indahu malun yusi bidhalika fi wujuhi albirri, na itakuwa ni mustahabu kuandika wasia itakapokuwa umeandika wasia katika mali yako kwamba itolewe katika njia za wema, wa a'mali lkhairi, na hii mali jamani, chukueni sehemu muifanyie katika matendo ya kheri, kasadaqati ala alfuqara, kama kuwalisha mafukara, kutoa sadaka kwa mafukara, wa ta'miri almasajidi, na kuimarisha misikiti, walmarakizi alislamia, na vituo vya Kiislamu, waljamiyati alislamia, na taasisi za Kiislamu. Jamiyati ni wingi wa neno jamiia. Jamiia ni taasisi moja, jamiyati ni taasisi nyingi. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema kwamba itakuwa ni mustahabu mtu akiwa ana mali kawaambia watu wake, basi nikifa chukueni basi, ima walisheni mafukara, au kuna kituo cha Kiislamu pale pelekeni shilingi kadhaa, au kuna taasisi ya Kiislamu inafanya dawa, basi wapeni kiasi hiki, japo nao wapate usafiri wa kufanyia dawa, au wapeni katika hali yoyote ile. Kwa kuwa taasisi jamiia mara nyingi inakuwa ni taasisi yenye kujikita katika dawa na mambo ya kijamii ya watu. Taasisi kama taasisi haiwezi kujikita tu katika masala ya dawa, lazima hata katika masala ya kijamii. Umeelewana? Kwa hiyo hii itakuwa ni mustahaba wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo au wa hilo, min wujuhi lkhairi, katika Njia za kheri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna umuhimu wa mtu kuandika wasia, na wala si jambo la hivi hivi. Ukiwa na jambo kama alivyosema Mtume, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya bihi yabitu lailataini illa wasiyatuhu maktubatun indahu, sio haki kwa Muislamu atakapokuwa na jambo la kuhusia halafu akalala siku mbili, isipokuwa anatakiwa wasia wake uwe tayari umeshaandikwa. Ibn Umar anasema, ma marrat alayya laila mundu sami'tu rasulallahi illa wasiyati indi, sijawahi au haujapita usiku mmoja tangu kumsikia Mtume asema maneno haya isipokuwa niliandika wasia wangu. Umuhimu wa kuandika wasia pale utakapokuwa na jambo la kuhusia. Nadhani mpaka hapa nisichukue muda. Wa sallallahu wasallam.